Mtazamaji wangu na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Happy New Year. I wish you happy new year. Mwaka mzuri wa to fulfill. Yaani Mungu aenda kutimiza baraka zake kwa maisha yetu. Ahadi zote Mungu amekuwa akikuahidi au mambo ambayo Mungu amekuwekea, anaenda kutimiza mwaka huu wa 2018 na ushindi na utukufu wa Bwana kuonekana.
Shetani aambiwa hatuna deni na yeye, na ile deni tulikuwa naye ninajua, na deni yote ililipwa na Yesu msalabani Kalvari. Mwaka huu hatuna deni na shetani, hatuna deni na waganga, hatuna deni na wachawi, hatuna deni yoyote. Nataka tushangilie na tuambie shetani hatuna deni na yeye. Gomaniero. 1, 2, 3. Shangilia! Shangilia! Shangilia!
Yeah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, glory to God. Yes, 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 yes. Yes. Yeah. 1, 2, 3, Jesus. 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 1, 2, 3. Yeah. Glory, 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 glory.
Amen.
We give you praise. We give you praise.
1, 2, 3.
3, Jesus. Kabisa.
God bless you.
Amen.
Nataka nilete sasa unabii ambaye Mungu alisema ya kwamba yale mabaya tutakataa na yale mazuri inaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Haya, nataka tuingie mwaka huu 2018 na Mungu atatubariki sana. Nitaanza na ya nchi, na haya ninaongea, acha niseme hivi. Mungu aniambiagi niseme yale mazuri na yale mabaya, ndio yale mabaya itendeke. Unajua wakati mwingine watu wanasema, na kwa sababu Mungu alikuwa amesema, Bwana hakusimamisha. Kile tunahitajika ni nchi yetu ya Kenya. Sisi wote, government, kanisa, tusikie yale Mungu amesema, na tukiashika na tuiombee, yale mabaya haiwezi fanyika, na yale mazuri inafanya nini? Hata Israeli Mungu alikuwa anawaambia maadui wamewagojea, na wanaenda wanakuta maadui wanawapiga kabisa. Lakini wakati wamesikia sauti ya Mungu, Mungu alikuwa anasimama nao, hata kama maadui watatokea, ushindi ulikuwa unapatikana. Kwa hivyo kile mimi najua, kwa sababu Mungu anatupenda na anapenda Kenya, na ndiposa ameinua watumishi ndio Kenya isaidike, na ndio Mungu anaongea na sisi kila wakati, na ndio nasema yale mabaya tukatae, yale mazuri tuombe ifanyike, na Mungu atatubariki. Number 1, mwaka huu ni the year to fulfill, mwaka wa utimizo wa Mungu. Mwaka Mungu anaenda kutimizia watu wake mambo mengi. Mungu ameahidi, kuna mengi hata haijatendeka, lakini inaenda kutendeka kwa uwezo na nguvu za Bwana.
Kwa hivyo hii ni mwaka wa Mungu kutimiza. Na nimesema miaka 7 kutoka 2010 imeisha. Mwaka wa 2018 Jericho ilianguka jana. Tumeingia mwaka wa kuingia katika baraka zetu. Na kile Mungu ametupromise tunaenda kutupokea. Number 1, mwaka huu kutakuwa na kiangazi sana na kutakuwa na njaa sehemu mingi. Lakini tuombee taifa ya Kenya sa Mungu atasimama. Kwa hivyo kutakuwa na kiangazi pati nyingi za Kenya, na pati nyingi kutakuwa na njaa. Ni mzuri nikuambie, ndio hata ukilima chakula zako uweze kujiwekea kastoko. Na ni mzuri watu kujuaga. Hata serikali yetu ikijua haya ianze kuitisha chakula iweke masto na zile ziko nao waweke, kwa sababu kama last time tulikuwa tunakimbia na hii kitu Mungu alikuwa ameongea. Number 2, tuombe sana, ingawa kutakuwa na kiangazi sehemu nyingi za Kenya kutapatikana mafuriko ambayo inaweza lete hasara kubwa katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hata kama kutakuwa na njaa, mafuriko itakuja. Na hii mafuriko tuombe sana, si mafuriko kidogo. Nimekuambia sio mafuriko. Let us pray. Na kama uko mahali baya tuombe utoke hapo baya ukae mahali mzuri. Usiwe mtu ya kupatakwa na mafuriko saa yote. Na ni mzuri wale wanalimaga walime, sababu chakula itakuwa na bei mzuri. Number 3, kutakuwa na misukosuko ya kisiasa, lakini baadaye kutakuwa na maelewano kwa nchi ya Kenya. Kutakuwa na misukosuko, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, lakini mwishowe mambo itakuwa mazuri, lakini si mambo ambaye itadhuru uchumi ya Kenya. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi hata kwamba kama haitadhuru kama last year. Last year nilikuwa nimewambia mambo itakuwa magumu na mambo mbaya, lakini hii ingawa kutakuwa na tumizozo mizozo haitadhuru Kenya, uchumi ya Kenya sana, lakini tumizozo ile ya kutoagiliana na Mungu atasimama. Namba 4, kuna viongozi wengine katika viongozi either wa opposition au serikali, kuna watu watakuwa na mipango ya kutaka mabadiliko ya katiba na wengine watakuwa wakikataa, lakini mwishowe watakuja kuelewana baadaye. Lakini mambo ya kusema mambo ya katiba itabadilishwa nini, kutafanyika hii, hiyo itaanza kuongewa mwaka huu, lakini katiba haitabadilishwa mwaka huu, lakini kuna maongeo itaanza mwaka na mwishowe kuna mambo kama hiyo itakuja kufanyika. Na it's possible kuongezwa viti kadhaa 2 3 katika mambo ambayo itakuwa hapo mbeleni ya serikali ambayo itakuja. Sasa hiyo wewe ikifika wakati huo utasema pastor aliongea, mimi siongei zaidi. Lakini si wakati huu, hapo mbele, hapo nyumaye. Sawa, nimetoka hapo. Number 5, kutakuwa na mzozo kwa nchi moja jirani, na hiyo shida itaweza kudhuru, yani itafanya kuwe na mashida katika nchi ya Kenya mipakani. Kwa hivyo tuombe sana, kuna nchi moja itakuwa na mzozo mwaka huu ambaye tumeanza. Kwa hivyo tuombe sana nchi moja jirani, na italete mambo mingi, yani haitakuwa na mambo mazuri katika mipaka yetu ya Kenya, lakini tuombe lile jambo sana. Number 6, Kenya kutakuwa na maendeleo kwa wiki kwa mambo ya mabarabara, damu za maji na mahospitali kuinuka na maendeleo ya ukulima katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hayo mambo ya mabarabara, madamu za maji, mahospitali yani zitainuka level nyingine, level za juu. Yani watu watakuwa wanapata badala wengine walikuwa wanakimbia Kenyatta, sasa watakuwa na mahospitali karibu every county itakuwa na hospitali kubwa. Hiyo mambo itaanza mwaka huu, tuombee sana na hiyo mambo itakuja kufanyika. Na mambo ya maji, mambo ya madamu za ukulima, nini, mabarabara itakuwa endelea sana. Kwa hivyo hiyo mambo tuiombee sana. Number 7, watu waombe sana juu kutakuwa na outbreak ya magonjwa zaidi kuliko mwaka jana ya watu na mifugo. Kwa hivyo tuombe, mimi sijui ni magonjwa gani, Mungu ndiye alisema kutakuwa na magonjwa na outbreak Itakuwa kwa hali ya juu. Kwa hivyo tuombe hiyo jambo. Hatutaki hata sisi tusikie wengine wetu tunaenda kulazwa hospitali, hatutaki hiyo jambo, tuikatae kabisa. Number 8, roho ya moto itakuwa kwa hali ya juu sana. Manyumba, misitu, mashule na mahali mwingi. Kwa hivyo mambo ya moto tuombe sana hiyo jambo. Ni pepo itakuwa imetupwa katika nchi yake ya Kenya, ndio kusiwe na maendeleo, yani mambo irudi chini, lakini Mungu atasimama. Namba 9, kuna nchi mbili za kigeni zitakuja kusaidia Kenya na mambo ya ukulima, na miaka 2 inakuja Kenya itakuwa na chakula ya kulisha watu wake. Hiyo mwezi pia Mungu ni asante, na njaa ndio baya. Unajua hakuna kitu baya kama njaa. Si ni kweli? Andika hiyo. Haya, namba 10. Tukatae, tuombe na tukatae roho ya manyumba kuanguka. Roho ya manyumba kuanguka, ile mijengo imejengwa kuanguka. That's a spirit, na tukatae kwa sababu inaweza leta uaji wa watu, na tukatae hiyo jambo sana kabisa. Tukatae kabisa na tuombe. Hiyo jambo niliona Nairobi na town kadhaa ikifanyika, lakini Nairobi ndio ilikuwa imeongoza. Namba 11, tuombe sana tukatae, na msikilize hapa tena, tuombe sana na tukatae roho ya umwagikaji wa damu katika nchi yetu, na watu kutoana uhai. Yaani hii ni ya watu, unakuta mtu ameua bibi yake, mtu ameua bwana yake, mtu ameua rafiki yake. Hiyo kumwaga damu ya hiyo njia tukatae kabisa. Na mada hiyo, kuuana, kujitoa uhai, hiyo mambo ya watu kujitoa uhai, hiyo ni a bad spirit na the sacrifice inatolewa ya watu kujitoa uhai, kwa sababu wakati wa uchaguzi kuna sacrifice ilikuwa imetolewa na wanaendelea kuitisha damu wakilipa ile mambo walikuwa, ile pesa walikuwa wametoa. Kwa hivyo tuombe sana hiyo pepo, tuikatae kabisa, tuikatae kabisa. Tuombe vikosi vyetu vya askari, kutakuwa na roho ya vita kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, na hata italete mambo ya watu kuuana, askari kuuana na askari wengine kujitoa uhai. Kwa hivyo tuwaombee sana, ni askari wetu, tuwaombee sana. Wenyewe msoso mtoso inatoka katikati yao, wanaanza kuuana, wanajua wenyewe. Is a spirit, is a bad spirit. Let us pray for this country, kwa sababu ikianza huko si mzuri. Let us pray for this country, tunawapenda. Number 13, tuombe tukatae mambo ya wizi wa mifugo, itaongezeka sana mwaka huu. Tukatae area nyingi za Kenya, tukatae hiyo pepo ya wizi wa mifugo, na juu italete mambo ya mapigano ya ukabila, haitaleta mambo mazuri. Number 14, tuombe sana kwa sababu mwaka huu Mungu ameniambia tuombe sana. Ni mwaka wa Mungu wa kubarikiwa, lakini utakuta kuna vitu mingi inazaliwa, vitu naona, yani unakuta kitu inazaliwa si normal. Sisi tunasema kitu abnormal. Unasikia kama ni mama, badala ya kupata mtoto normal anapata kitu kingine yani iko na viungo vingine si za kawaida. Mnashika? Let us pray. Hiyo kitu tukatae, ni pepo na tukatae. Yani kutakuwa na vitu kama hizo ng'ombe nini, tukatae. 15. Hii nataka tuombe sana. Tuombe sana. Kuna roho imetupwa watu wenye majina tajika kufariki. Tuombe sana, kwa sababu mwaka uliopita Mungu alisema tuombe na watu wengi hawakuomba na watu watajika wakakufa sana. Kwa hivyo this year let us pray, sababu hii kitu Mungu aliniambia tuombe watu wale kwa majina makubwa, tuombe wake zao na tuombe watoto wao, na tena tuombe mpaka wachungaji na familia zao. Mnanishika? Let us pray. Tuombe, tuombe, tuombe.
Na nimesema tuombe. Number 16, mambo ya utalii itainuka sana na wageni watakuja kwa wingi katika nchi yetu ya Kenya na uchumi wa Kenya utainuka. Number 17, kuna watu wataanza kukuja Kenya kuinvest mambo ya ukulima area mingi, not wacha tu mambo ya kule coast, area nyingi na chakula. After 2 years chakula itaanza kupatikana, lakini before that time Mungu aliniambia wale watapanda chakula wakomboe mashamba watakuwa na pesa sana kwa upande wa ukulima. Kwa hivyo watu wapande chakula na Mungu atawabariki. Namba 18, tuombe sana na tuombe